Eti wewe, Eti nimesahau nimeweka wapi ile kitu.
Hey. Anyway, subiri tukimaliza kazi. Sawa?
Okay.
Yani, usijali.
Oh, usijali pia.
Ah, Dina. Unajua leo nimesahau kabisa kukusifia. Nimependa sana eyeshadow yako. Na hata harufu ya perfume yako ni nzuri Dina. Sio inavutia sana.
Sana.
Monica,
Yaani
Hey.
mbona kila siku unanisifia tu kitu fulani kutoka kwangu?
Hey, Dina.
Maana eyeshadow na hata perfume ni vile vile ambavyo huwa navipaka kila siku.
Dina, ndio, lakini unajua kupangilia sana Dina.
sana tu tena na ndio maana unaonekana tofauti na wa kipekee mpenzi. Kweli.
Asanteni, hata nyie pia mnaonekana hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Nashukuru Dina. Lakini naomba usinichukie Dina.
Usijali mpendwa wangu, wala hamna neno kabisa.
Napenda sana unavyovaa. Pendeza.
It's okay, usijali, usijali mpenzi.
Usinichukie. Sawa eh?
It's okay.
Okay.
Unajua nini jamani? Naombani kitu kimoja.
Eh.
Leo nataka mnitoe lunch.
Oh. Unajua nini? Dina leo atatupeleka lunch wote.
Kwa hiyo leo bili ya kwangu au sio?
Hapa basi nafanya kazi. Eh, ndo manake.
Jamani. Yaani hii kazi toka jana haiishi naandika.
Na bwana, yaani kila hapa nikifanya kazi naona taa iendi yani.
Hesabu hayai.
Kwa kweli nashindwa kujielewa kwa nini nakuwa hivyo. Ninapoingia tu ofisini najisikia uchovu, alafu nasinzia kabisa mpaka nashindwa kufanya kazi zangu.
Mke wangu, sijali. Wakati mwingine huo ni uchovu tu.
Uchovu?
Ah.
Kwa kazi gani? Eh? Hii hali inatisha. Iwapo siku bosi wangu akija akanikuta nasinzia, hakika atanifukuza kazi.
Haiwezekani. Na haitatokea kamwe.
Kwa nini hujiamini hivyo? Kwani ile imekuwa ofisi yangu? Mungu, kwa nini hali inanitokea mimi? Naona kama nawachosha rafiki zangu, maana kila nikisinzia wao ndio wananisaidia kufanya kazi zangu zote.
Dina, acha uoga. Mbona hivi ni vitu vya kawaida tu. Hebu nitizame mimi. Mbona huwa nasinzia tena vizuri tu.
Lamek, ni maneno gani hayo ya kunishauri mimi? Kwa hiyo unataka niwe nasinzia na mimi kama wewe siku nzima eh? Haiwezekani.
Ndio swala tumelimaliza. Alafu kwa nini unapenda sana kusoma Biblia?
Lakini ile swali si ulishaniuliza na nikakupa jibu. Inaonekana hupendi ukiniona nikisoma Biblia.
Ya, sipendi.
Kwa nini?
Sipendi tu.
Wewe una matatizo?
Nini? Aya.
Haya.
Aya.
Haya.
Damu inahitajika, damu inahitajika.
Bado, bado. Subiri kwanza amalize kusema
Vizuri, vizuri. Hii itakusaidia, hii itakusaidia.
Hello? What? Jesus Christ.
Nini kimetokea?
Vipi? Nini?
Mjomba wake Lameck amefariki dunia.
Lakini mbona misiba inamwandama hivi Lameck?
Alikuwa anaumwa?
Wala hata alikuwa haumwi. Ni kichwa tu ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Oh, Dina. Pole.
Pole sana mpenzi. Maskini, pole sana mpenzi.
Pole Dina.
Pole sana.
Dina, usilie. Usilie Dina. Nyamaza kulia Dina. Chukua kitambaa ujifute machozi. Usilie, umesikia? Pole. Pole. Pole Dina.
Pole mpenzi.
Kama nilivyokwisha sema, kazi ya Mungu haina makosa. Msiba umeshatokea, umetokea, na ni lazima tukubali hii hali. Kama ilivyokuwa mila na desturi za ukoo wetu, ni lazima tunapopatwa na tatizo ndani ya ukoo kama hili, ni lazima tufanye tambiko.
Kaka, tambiko la nini tena jamani?
Ni zindiko kuweka kinga.
Sasa misiba mingapi imeshatokea? Na hayo matambiko wanafanya kila kukicha, na misiba inazidi kutuangamiza kila kukicha jamani.
Shangazi, mimi nafikiri hiyo ndio kawaida yetu. Hatakiwi kulipinga hilo.
Tutafanya jambo kwa namna moja tu. Kila mmoja wetu achanjwe chale.
Kuchanjwa chale? Sijawahi fanya hivyo toka nizaliwe.
Ndio utafanya hivyo sasa katika ukoo wetu, maana umeshakuwa wa huku.
Siwezi. Itanisaidia nini?
Mkwe wangu, mila na desturi zetu hazipingwi.
Jamani, msimlazimishe. Kama hapendi au hataki, na mimi pia niko pamoja naye. Mnataka kumlazimisha vitu ambavyo havipendi kwa sababu gani? Na vina maana gani kwanza? Misiba kila kukicha humu ndani haishi. Na bado tena mnataka kumlazimisha mtoto wetu vitu vingine. Mimi niko pamoja na huyu mtoto. Niko pamoja naye kabisa.
Samahani. Samahani sana. Msimamo wangu ni mmoja tu. Sitokubali kuchanjwa chale. Sitokubali. Namwamini Mungu.
Siku.
Sasa kwani kuna tatizo lolote nikisali na kumwomba Mungu?
Hujajibu swali langu la awali. Utaratibu huo utaendelea nao mpaka lini?
Mpaka mwisho wa maisha yangu.
Lakini si nilishakukanya swala hili la kusoma soma Biblia na kusali kwako, si nilishakukanya kitu kama hiki.
Lamek, huwezi ukanikataza kuongea na Mungu wangu, maana yeye ndo anayejua maisha yangu, nitokako na niendako.
Tokako na uendako, yeye ndo anajua maisha yako. Kwa hiyo ndio maana unapinga swala la kimila la kuchanjwa chale kama zindiko la nyumba kwa sababu ya hiyo Biblia yako kwamba anajua uendako na utokako.
Sikiliza, sikiliza, sioni umuhimu wa mambo yenu, maana yupo anayezindika bila kuchanjwa chale. Ukimtumaini yeye ni kama mlima Sayuni, hautotikisika milele.
Ni nani huyo?
Ndio huyo anayenifanya nisome Biblia, maana neno lake ni chakula cha uzima.
Chakula cha uzima. Sasa mbona unakula chakula kama kipo chakula cha uzima? Nisikilize Dina. Sitaki kukuona ukisali na kusoma Biblia katika nyumba hii bila mpangilio maalum.
Nami sitaki kuchanjwa chale.
Okay. We shall see. Fine.
Wifi, sielewi haya maisha ninayoishi na Lamek. Kila siku nazidi kuona vituko humu ndani, na hata ofisini pia vitu vya ajabu ajabu vinazidi kunitokea. Nashindwa kuelewa Mungu wangu.
Pole sana wifi yangu. Vumilia tu. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho.
Huo mwisho utafika lini wifi? Kila siku mimi ni mtu tu wa kuambia vitu vya ajabu ajabu na kuyaona pia. Toka nizaliwe wifi sijawahi chanja chale. Iweje waje kunilazimisha? Siwezi wifi.
Pole sana wifi. Naomba nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Nakupenda sana wifi yangu. Sipendi nikupoteze wala upotee.
Una maana gani?
Ingelikuwa ni mimi, ningekimbia niokoke na hili janga. Tayari wake watatu wa Lamek wameshafariki dunia, na wengine walikimbia mapema walipogundua wanahatarisha maisha yao. Ukiachilia mbali wana ndugu waliofariki dunia, hili pia ni hatari sana kwako.
Sweetheart.
Yes.
Kuna vitu viwili ulisema unataka kuniambia. Ni vipi hivyo?
Oh yeah. Nilikuwa nataka kwenda nyumbani nikamsalimia dada yangu mara moja.
Mbona ghafla? Kuna tatizo?
Hapana. Kwani siwezi kwenda nyumbani mpaka kuwa kuna tatizo?
Nyumbani kwako ni hapa.
Nilikozaliwa.
Okay, hilo la kwanza. La pili?
There's something fishy going on around here.
Don't seem to understand. Lamek, vifo haviishi katika hii nyumba. Inakuwaje na kuna nini?
Dina, swali lako gumu sana. Labda tumuulize Mungu ni kwa nini vinatokea, maana hata sisi hatuviombi.
No, no, no. Lamek, kuna jambo ambalo linajificha and I know it. Nimesikia kwamba mke wako wa kwanza alifariki kwa tatizo la kuumwa kichwa. Wa pili pia kwa tatizo hilo hilo, na watatu. Alafu hizi story story ambazo nasikia zinaendelea sizielewi. Sijui ulikuwa na mchumba, sijui ulikuwa na nini, naye alifariki kwa hayo hayo matatizo ya kichwa, sio mengine. Binamu yako kafariki kwa tatizo hilo hilo, na hata huyu mjomba wako ambaye tumemzika juzi tu kwa hilo hilo tatizo. Kuna nini hapa kinaendelea?
Hawa ni mambo ambayo unayasikia kutoka kwa watu. Sasa sijui unafikiri tunaweza tukaishi kwa kusikiliza maneno ya watu?
Ndio maana nakuuliza
Huniulizi, unalalamika.
sasa. Kwani uongo? Kwani uongo? Hawa watu wako hai au wamekufa?
Wamekufa.
Nini kilichowaua? Ni nini kilichowaua?
Hebu nisikilize Dina, nisikilize kwa makini, usinikumbushe machungu ya watu waliotangulia. Kwani mimi ni Mungu mpaka nijue ni nini kilichoua mmoja baada ya mwingine?
Kumbe unamjua Mungu eh? Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya unikataze kusoma Biblia? Eh? Ni nini?
Listen. Okay.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Uishi kulalamika. Nilishakueleza tangu mwanzo, ndoa yahitaji uvumilivu. Usifikirie kila siku utakuta furaha tu.
Dada, inaniuma sana kila ninapokueleza matatizo yangu unayapuuza. Nataka nimweleze nani dada yangu? Eh? Vifo haviishi katika ile familia yao. Watu kila siku wanazidi kuisema vibaya, hata wengine wanaiogopa. Unadhani baada ya huyu mjomba wako kufariki, nani atafuata?
Huwezi kuwa wewe. Yale ni mambo ya ukoo wao, wewe hayatakuzuru hata kidogo.
Hivi dada, una habari kwamba Lamek hapendi mimi kuniona nikisoma Biblia? Kila akiniona nikisoma Biblia anataka mimi.
Acha! Mumeo akikukataza kusoma, acha kusoma. Kwani usiposoma utakufa? Inabidi umtii mumeo kwa kila jambo.
Hivi dada, una tatizo gani lakini?
Niko sawa tu.
Alafu hivi tunavyoongea shangazi yao yuko hoi bin taabani, anaumwa na kichwa. Alafu mimi nakwambia matatizo yangu dada, unanijibu hivyo. Kweli lakini dada, kweli. Kweli lakini.
Nini tatizo? Hayo ndio mambo alionieleza Dina. Analalamika, anasema yuko lazi achane na mume wake kwa sababu ya hayo mambo ambayo anayaona huko.
Uwezekano. Sasa wewe umemshauri nini?
Nimwambie aache utoto, atulie kwa mume wake.
Wewe unavyofikiri kwamba haya anayosema yana ukweli au ni uvumi?
Mtoto tu namsumbua.
Sawa. Utaona itakavyokuwa.
Sawa. Baadaye.
Ila dada Leti,
Bye.
tusiadharau haya anayosema. Maana wanasema lisemalo lipo kama halipo laja.
Dina, tumia gari yangu. Leo, tumia gari yangu.
Subiri, subiri kwanza, subiri. Hapa ni kidogo. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini
Haiko kwenye hiyo folder. Click folder hii hapa, itakuwa kwenye folder hii hapa.
Sure.
Yeah, na uhakika.
No, click here. Subiri, subiri, mimi naweza nikakumbuka.
Oh,
Wow, si ni hii hapa. Waebi hapa.
yeah. Sasa ilikuwa iko yeah?
Sijui Dina, nilisahau.
Nani tena?
Ebi, njoo uone hii hapa.
Yes.
Sasa ni unajua ni gani?
Hello?
Wow. Sasa iseko vizuri kabisa ili msahau mpenzi.
Nini?
Okay. Let me check one.
Okay.
Dina. Vipi?
Hmm? Oh my God. Vipi mpenzi? Shangazi yake Lamek amefariki dunia.
Oh. Dina. Pole. Pole Dina. Ni kazi ya Mungu Dina. Msikia, pole sana.
Oh Lord.
Pole.
Oh my God.
Yo.
Hivi leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 22 Dina.
Na saa ngapi sasa hivi?
Sawa. Saa 6 hivi kama na nusu mchana Dina.
Okay. Okay.
Nini?
Umeelewa nini?
Ndugu zake wote na Lamek huwa anafariki tarehe kama hii na muda huu huu. E Mungu. E Mungu. E Mungu.
Kwa nini haikuwa hivyo lakini?
E Mungu.
Lakini Dina, ni kazi ya Mungu, kufa ni kawaida.
No.
Pole Dina.
Haiwezekani.
Pole sana. Pole sana mpenzi.
Haiwezekani.
Unajua kwa nini watu hawapendi kuja katika misiba yetu ya hapa nyumbani?
Ehe.
Wametuchoka. Kila siku sie tu. Wengine wanaogopa hata kuja kulala kwenye msiba.
Hello. Dada Leti, nasikitika kukuambia kwamba shangazi yake Lamek amefariki dunia. Dada, naomba utafakari nani atayefuata baada ya huyo. Kazi njema dada yangu.
Aya.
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 Mchukue.
Bado tumpe muda kwanza.
Aya.
Haya.
Aya.
Haya.
Yes. Uh-huh. No, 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 wait, wait, wait. I think I have it in my file. Yes, here it is. Here it is. Mm-hmm. Okay, we have 700,000. 700,000 for the 30th of April. And we have 400,000. That is for the 2nd of May. No, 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 don't you worry, because I think I'm going to be running out of credit in no time. I'll send it through. I'll send it through. I'll send it through text. Okay. No, you... Lamek, can I please use your phone for a minute so that I can send some important information? Thank you. Lamek, what is the meaning of all this?
You're my wife. Kuna ubaya wote mimi kuwa na picha yako katika simu yangu?
Sasa huwezi kunipiga picha wakati niko okay kwa hiari yangu. Mpaka uje kunipiga picha wakati niko hivi, Lamek.
Dina, ni kipi nisichokijua katika mwili wako? Au ni kipi usichokijua katika mwili wangu mpaka ulalamike kiasi hicho? Mimi ni mume wako, kuna ubaya wote kuwa na picha yako katika simu yangu?
Vizuri. Kumbe hakuna kitu ambacho haukijui kutoka kwenye mwili wangu. Sasa kwa nini uende kunipiga picha wakati huu nikiwa hivi, eh? Kwa nini?
Dina, unajua mimi sikutegemea kama unaweza ukalalamika kwa swala hili. Nitegemea ungefurahi kutokana na kuona kwamba jinsi gani mume wako anavyokupenda na kujali na weka picha yako katika simu yangu.
Unanipenda? Unanipenda ndio maana unanipiga picha wakati huu usiku nimelala Lamek na night dress. Lamek, mapenzi gani hayo? Eh? Mapenzi gani? Mapenzi gani nakuuliza? Nisikize Lamek. Nimechoka. I repeat, nimechoka. Pengine wewe sio Lamek na una jina lingine. Narudi kwetu.
Where are you going?
I'm going home. I'm tired. I'm tired, Lamek. Nimechoka.
Okay. Sorry for what happened. Okay.
Hebu nipishe.
Okay, subiri basi.
Nyie ndio wale wale ambaye mnapiga picha wake zenu na mnawapeleka kwenye magazeti ili tuonekane wahuni eh?
Okay. Na delete. Dina, na delete hapa. Sasa mimi nataka kudelete picha yako katika simu yangu afu naondoka.
Alitaka kuondoka, nikamzuia kwa kumbembeleza. Tusipoangalia tutakwama, tutakwama, tutakwama.
Usijali, maadamu ningali hai nitakusaidia. Lameck,
Sikia? Wewe unataka iaibu ifae nani? Eh? Unataka iaibu tena? Usiniletee upumbavu wako hapa. Hebu rudi kule.
Dada, wewe ndio mkombozi wa maisha yangu. Hebu angalia ninavyoteseka huko nilikotoka.
Nimesema sisikilizi wala kukubali upuuzi wako. Umesikia? Eh? Kama umeondoka mwenyewe kwa mume wako ndugu yangu, na sisi hapa kwetu hatukutambui. Kwanza utakuwa umejitoa mwenyewe katika ukoo huu. Kuanzia kifo wala harusi tusijuane. Umenielewa?
Dada, kwa yule mwanaume siwezi kurudi.
Kama huwezi kurudi,
Kwani lakini unanifanyia hivi dada yangu?
nakwambiaje? Nenda kwa mumeo. Ushanielewa? Kama urudi kwa yule mwanamume na hapa ndani uondoke, umesikia? Tena kawasalimie. Nenda kawasalimie, umenielewa? Kawasalimie huko, sisi hatukujui. Kwenda huko.
Hello.
Hello?
Vipi?
Salama, Lewis. Dina.
Mbona usiku?
Naomba utoke nje.
Uko nyumbani hapa kwetu?
Yeah, hapo hapo.
Oh, pole sana.
Toka tu nje nakuomba.
Okay. Ah, okay, nakuja.
Dada naye kanifukuza. Wewe ndio tegemeo langu la mwisho. Nihurumie Lewis.
No, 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 no. Dina, usipige magoti. Pole Dina. Unataka nikusaidieje?
Unioe.
Kuoe? Dina.
Nilidhani nimepata msiba wa samaki mmoja, kumbe ni wote.
Dina, mbona usiku kuna nini? Eh? Dina, basi karibu hata ndani. Eh? Karibu basi ndani.
Twende bwana, unasikiliza nini huyu?
Samani, nimelala tu.
Oh my God.
Ikifika asubuhi nitaondoka.
Yaani umezunguka sehemu zote hapo na mpaka uje kulala hapa.
Nakuomba mzee wangu, nakuomba unisaidie.
Ah, okay basi wewe lala.
Anakusaidia nini mtoto wangu?
Wewe lala.
Mimi basi nimpeleke.
Bwana, mbona uko hivi?
Kwani mna matatizo gani?
Mtu anasuka kuta magonjwa gani ajabu ajabu. Sio mwenyewe vuka kama hivi afa anatoa macho.
Naomba kumwona.
Msichana anakusaidia nini? Mtoto anakata roho huyu. Twende hospitali.
Subiri sana mke wangu. Utaamsha majirani sasa nini bwana, hebu acha kelele bwana.
Naomba nimuone mara moja tu.
Twende hospitali mwanangu. Twende. Twende.
Wacha. Ah, tuache tu mtoto hospitali.
Rudini tu ndani mkalale.
Eh?
Mshushe chini. Anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Neema. Unajisikiaje? Vizuri eh?
Mungu wangu.
Rudini tu ndani mkalale. Sawa.
Njoo mwanangu.
Mama Neema. Mama Neema. Binti.
Be,
Unaitwa nani?
naitwa Dina.
Umetokea wapi? Unafanya nini hapa?
Ni stori ndefu sana mzee wangu.
Imekuwaje?
Kama nilivyokuambia, ni stori ndefu.
Okay. Karibu ndani.
Hiyo ndo historia ya maisha yangu kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipo.
Bwana Yesu asifiwe. Pole sana dada Dina, na hongera kwa ujasiri wako mkuu. Umekuwa jasiri kama simba, na vilevile hongera kwa ujasiri wako mkuu ulioonyesha nyumbani kwa Bwana Eliya. Hakika Bwana amekupaka mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, na kuanzia leo utakuwa katika kamati ya uinjilisti hapa kanisani, na vilevile utakuwa ni kati ya watu watakaokuwa wakiongoza ibada za kanisa kama ratiba ya kanisa inavyosema. Oh, Jesus. Jesus. Bwana ameweka kitu cha tofauti ndani yako na anataka umtumikie. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hebu piga makofi na vigelegele mbele za Mungu.
Vipi kuhusu hawa jamaa, kuhusu hii cheki ya hawa jamaa wa Mwanza?
Nimeshaiandaa, iko hapo mezani kwako, inasubiri saini tu.
Good. Na vipi kuhusu hawa jamaa wa jamaa gani hawa? AB Company. Umeshalipa?
Hapana, bado.
Lakini walisema kwamba watakuwa wameshalipa kufikia tarehe hizi. Kwani hujawasiliana nao?
Nimeshawasiliana nao ila wamesema wanasubiri proforma invoice kutoka kwetu.
Proforma invoice. Good. Aha, mwatumia?
Bado bosi, nilikuwa busy.
Uko busy. Yoranda, ulikuwa uko busy na shughuli za kiofisi ukashindwa kutuma proforma invoice. Lakini umepata muda wa kusoma hicho kitabu. Na sifikiri kama hicho kitu ni moja ya vitu ambavyo uliviandika katika barua yako ya maombi ya kazi kwamba kutakuwepo na swala zima la kusoma hicho kitabu kiasi kwamba uwe busy ukose muda wa kutuma hiyo proforma invoice. Basi jaribu kuangalia kwamba kama hicho kitabu au hiyo dini ndio iliyokuajiri, ndio inayokulipa mshahara, ndio inayokuweka hapa, basi chagua njia rahisi ya kuifuata, njia sahihi ya kuifuata, aidha ofisi hii na sheria zake, au kusoma hicho kitabu wakati watu wakisubiri proforma invoice ambayo wewe unaichelewesha, hasara ingie kwetu. Kazi njema. James. Sina budget ya mwaka huu umeisikia? Ndio tunaangalia kama tutaweza kumudu na tutajitahidi, lakini nafikiri tutafanikiwa.
Ndio bosi. Nimekuja.
Right. Yes, James. Nafikiri nitakujulisha muda si mrefu. Kidogo nina mgeni hapa katika ofisi yangu. Nataka kuongea. Of course mgeni ni secretary wangu, kwa hiyo baadaye. Hello. Ah, okay. Sorry, nafikiri nilisahau kidogo, lakini nafikiri kufikia jioni usiku wa leo nafikiri mtapata taarifa. Okay? Yeah, haina shida. Yoranda.
Yes, boss. Bosi, nilikuwa nimekuja kwa ajili ya yale yaliyotokea ofisini.
Subiri kidogo. Hello? Mr. Robert. Nakukubali. Sasa nafikiri tutajitahidi kama nitapata nani, kwa sababu walihitaji nani zile nyaraka zao ambazo zilichelewa bandarini, lakini nafikiri kama tunaweza tutafanikiwa kwa hilo, nitakujulisha. Yes, nitakujulisha. Haina neno. Si mbaya, nitashughulikia. Haya.
Bosi, nimekuja kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea.
Subiri kidogo. James. Yeah. Aha. Haya. Nafikiri mmenitumia watu wa Singapore, Dubai, Muscat, lakini mmesahau kwamba kuna watu wa Israeli ambao na wenyewe mko mjini wasilishia. Good. Yeah. Hello? Naongea na nani? Please. Niko busy. Niko busy. Mambo ya nyumbani usiyalete ofisini, okay? Naomba uheshimu hilo.
Bosi, nimekuja kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea usiku.
Umekuja kuomba msamaha.
Ndiyo bosi.
Yoranda,
Yes.
kile kitabu kina sehemu yake maalum ya kusomea, si ofisini. Sawa? Fanya kazi.
Nashukuru bosi. Nashukuru sana.
Yoranda, kile kitabu kina sehemu yake maalum ya kusomea. Sawa? Fanya kazi, Yoranda.
Unastahili sifa, unastahili sifa. Mungu wa amani, tunakuabudu. Unastahili sifa. All together now. Mwabudu Bwana kwa nguvu. Wastahili kutukuzwa, wastahili kutukuzwa. Mungu wa amani, tunakuabudu. Wastahili kutukuzwa. Unastahili sifa. Unastahili sifa. Mungu wa amani, tunakuabudu.
Uponyaji. Pokea nguvu ya uponyaji. Yes. Pokea. Pokea. Pokea hapo hapo ulipo. Pokea nguvu.
Wanaomwimbia Mungu, mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mwenyezi Mungu, najinyenyekeza mbele yako Bwana, naomba unisikie, sikia kilio changu. Damu yako iliyomwagika pale msalabani, ishara ya ukombozi na msamaha, naomba iguse, iguse maisha ya dada yangu Leti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Iguse maisha ya familia ya Lamek na baba Lamek katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba iguse maisha ya Monica, waoneshe kuwa wewe ndio Bwana na nakuabudu wewe, waoneshe kuwa wewe ndio Mungu wa kweli. Baba, na kuomba amani na nguvu kutoka kwako. Naomba ufungue milango yote ya baraka kwangu kama ulivyofungua milango ya gereza walipokuwemo Paulo na Sila. E Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba napitisha moto wako sasa Bwana. Moto! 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 Moto sasa. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante.
Dina.
Asante. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Come on. Come on.
Sifa. Lamek. Lamek. Baba Lamek. Ni nani aliyewaelekezeni hapa?
Sisi hatujui tu, tumekuja si kanisa ile tumeingia.
Hamjui? Hamjui eh? Ni Mungu. Ni Mungu aliyewaelekeza hapa na sio kitu kingine. Ushindwe na katika jina la Yesu. Hebu tulie. Tulie. Naombeni mtulie. Jamani, naomba mnisikilize. Mnakumbuka ile historia yangu ambayo niliwasimulia kipindi kile? Basi huyu hapa ndio mume wangu Lamek. Na huyu ni baba mkwe wangu Mchungaji. Unaona?
You devil, demonic spirit, I rebuke you in the name of Jesus. I cast you now. I command you to move in Jesus' name. Naamuru sasa, tulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I command you demonic spirit, kwa jina la Yesu Kristo, tulia in Jesus' name. Hebu endelea.
Haya, naomba mniambie. Mnahitaji msaada? Mnahitaji msaada eh? Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Sawa? Tena wekeni masikio yenu vizuri. Nendeni kwenu. Rudini nyumbani kwenu. Mkachukue makabrasha yote ambayo mlikuwa mnatumia katika nguvu zenu za giza. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Nisikilize, bado sijamaliza. Na mkishaenda kuchukua makabrasha yenu hapo, hakikisha mnakuja na Monica bila kumsahau dada yangu Leti. Tumesikizana? Tumesikizana? Sikilizeni. Kama msipofanya hivyo, basi msikanyage tena hapa na muwashwe milele. I curse you in Jesus' name. In Jesus' name I curse you. In the name of Jesus I command you to leave. Potea! Haya, ondokeni. Potea. Chukua, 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 chukua. Ondoka. Go! Go!
Baba, twende twende.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe wote wawili. Nendeni.
Baba, na wewe unasikia tu hayo pesa pesa sasa hivi. Monica, Monica, Monica.
Nuru na giza kamwe haviwezi kukaa sehemu moja. Yesu anapokuwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Tumepewa mamlaka ya kuvunja na kuteketeza, maana Yesu yuko enzini. Kuna upako wa ajabu sana ndugu yangu. Nasema kuna upako wa ajabu katika eneo hili. Hebu piga makofi tena, sijasikia. Tupa.
Tupa.
Yes. Tupa. Tupa, achilia mikoba yako yote.
Sema hivi, tupa.
Yes, in Jesus name. Yes, yes. Yeah.
Aya, tupa. Tupa. Unisikii? Nimekwambia utupe.
Naita moto wa mbinguni sasa. Tupa kwa jina la Yesu. Tupa kwa jina la Yesu. Yes. Tupa kwa jina la Yesu. Choma.
Na vile vingine.
Tupa, achilia nguvu za giza hizo.
Maliza vyote, vyote. Hakikisheni mmetupa vyote.
Yes, tunateketeza kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupa kila kitu.
Jesus. Tupa, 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 tupa kila kitu. Achilia kila aina.
Umemaliza vyote? Hakuna kitu kingine?
Ah ah.
Una uhakika?
Eh?
Una uhakika?
Eh.
Anavyo. Atoa. Toa. Toa.
Baba toa.
Toa vingine. Hakikisha vinakwisha vyote.
Tutaita moto wa mbinguni sasa uje uteketeze.
Baba.
Ni wakati wako sasa, nakupa dakika 2, maana naenda kuita wingu la mbinguni lije lifunike. Sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, kwa jina la Yesu Kristo sasa nakuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Nyosha mikono. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hatuchezi na mapepo.
Samani, kuna ua moja nilimpatia Leti kipindi na mchumbia Dina. Tafadhali lile ua naomba ukalitupe.
Ua gani jamani?
Ua gani?
Ua lile nikupa kama zawadi.
Dada, hilo walikuwa
Liko nyumbani mimi si.
Tafadhali kalichome, sio ua lile. Tafadhali kalichome. Ndio hilo tu lililobaki, ndio hilo tu.
Yes, nyanyua mikono yote juu. Father, I call upon. Naita nguvu sasa.
Asante.
Zishuke. Zishuke nguvu kwa moto. Sasa ninateketeza, nateketeza, nateketeza, nateketeza kila nguvu za giza.
Yes.
Kila nguvu za giza.
Mighty name of
In the name of Jesus. Sasa tunawaosha kwa damu ya Yesu. Tunawaosha kwa damu ya Yesu. Tunaosha kwa damu ya Yesu.
Thank you, Jesus.
Shetani hauna mamlaka tena.
Asante Yesu. Asante.
Hauna mamlaka tena. Hauna mamlaka tena.
Ni wewe tu.
Naweza yote.
Yes.
Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Wachawi washindwa.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Maana wewe ni Mungu
Hakuna mwingine.
Ni wewe Bwana, ni wewe
unastahili sifa, heshima na utukufu. Ni wewe Jehova Nisi.
Bwana Yesu.
Ni wewe
Bariki leo, tunakubariki leo.
Ni wewe
Roho Mtakatifu,
Pepo akimbia.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe
shuka sasa, shuka na uweza wako,
Kwa damu ya Yesu.
shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Washukia watu wako sasa, washukia watu wako sasa, washukia watu wako sasa, washukia watu wako sasa.
Wewe unaweza yote. Hakuna mwingine.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Thank you Jesus. Na hii ndiyo ishara ya ndoa takatifu iliyopewa kibali mbele za Mungu. Haleluya. Lamek, chukua mkono wa Dina na umvishe pete taratibu kabisa. Taratibu kabisa mvishe pete Dina. Makofi na vigelegele. Haleluya. Dina, umependeza sana. Na uchukue mkono wa Lamek na umvishe pete hiyo taratibu kabisa. Taratibu kabisa ivishe pete hiyo. Dina rohoni anasema chukua pete hiyo mme wangu, ivae. Haleluya. Niwaambie kitu. Dina na Lamek walitazama milima, wakasema msaada wetu unatoka katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyekubali mguu wao usogezwe, yeye awalindaye usiku na mchana, asiyekubali adui awapitie. Haleluya. Dina atakuwa na neno moja la kumshukuru Mungu. Utamrudishia sifa, heshima na utukufu. Haleluya. Karibu.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Nasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwani yeye ndo anayejua maisha yangu tokea mwanzo mpaka hivi sasa. E Bwana, nakupa sifa kwa vile umeondoa huzuni yangu na kuifanya iwe furaha. Basi nakuomba uzidi kuniongoza ili nami nitembee katika nyayo zako milele. Asante kwa kumbadilisha Lameck na kumfanya awe mume mwema na atayenifaa katika maisha yangu. Naamini yote hiyo ni baraka toka kwako. Basi napenda kusema baraka hizo na amani ziende nasi milele na milele. Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana. Hebu simama mshangilie Mungu wako. Hebu tupigie mziki moja, tumchezee Mungu wetu, maana yeye ndiye aliyefanya siku ya leo iwe siku ya kumtukuza yeye. Hebu tuletee mziki mzuri sana, mshangilie Mungu wetu.